Vile ilivyo mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo ambavyo nimeweka mbali. Hivi unajua hakuna namna mashariki itakutana na magharibi. Sasa mashariki magharibi havikutani. Anasema ndivyo ambavyo nimeweka mbali na wao dhambi zao. Mungu hakumbuki dhambi. Ukishaishughulikia kwa usahihi haikumbukwi tena, na usikubali shetani akukumbushe, wala usikubali akili yako ikukumbushe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania 10:12 anasema lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Alafu mstari wa 17 anasema dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Yaani hivyo hivyo wanahitaji vivumishi ni hayo maneno mawili, yani wale Waswahili wanahitaji misisitizo hiyo miwili. Hajaishia tu dhambi zao sitazikumbuka. Unajua hata ingeshia hivyo ingekuwa sawa, lakini akaongeza tena, alafu akaongeza kabisa. Maanake msisitizo wa hali ya juu. Ni wewe ndio unakumbukaga tu rafiki yangu, lakini Mungu azikumbuke. Amen. Anasema basi ondoleo la hayo likiwepo, hapana tena toleo kwa ajili ya dhambi. Hakuna toleo lingine lolote unaweza kulifanya kwa ajili ya dhambi. Hakuna sadaka kwa ajili ya dhambi, haipo. Kwamba sasa kwa sababu nimetenda dhambi kiasi hiki, ngoja niambatanishe na sadaka. Achana, huo ni upumbavu wa kiroho. Hamna sadaka unahitaji kutoa kwa ajili ya dhambi, haipo. Sadaka yote inayohitaji kushughulika na dhambi aliitoa Yesu msalabani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kazi ya msalaba ilisababisha nini, na nikasema jambo la kwanza, kazi ya msalaba ilisababisha mwanzo wa agano jipya, ilianzisha agano jipya, na tukaona mwanzo wa agano jipya na maana yake ni namba moja, ni mwisho wa sadaka za wanyama na za kuteketeza. Namba mbili, ni ukamilifu au utimilifu wa sheria. Namba tatu, ni urejesho wa mahusiano ya baba na mwana, Mungu Baba na sisi kama watoto wake. Namba nne, ni Mungu kujifunua kibinafsi na kuturuhusu kumjua kibinafsi. Namba tano, ni msamaha unaoambatana na ondoleo la dhambi. Kazi ya msalaba nini? Namba mbili. Sasa namba moja, mwanzo wa agano jipya. Namba mbili, kazi ya msalaba ilisababisha nini? Iliwaunganisha Israeli na mataifa, na wote wawili ikawaunganisha kiagano na Mungu. Kazi ya msalaba iliunganisha Israeli na mataifa, alafu hawa Israeli na mataifa ikawaunganisha kiagano na Mungu. Iliunganisha Israeli na mataifa. Unajua, kabla ya msalaba kulikuwa na tofauti iliyonyooka kati ya Israeli na mataifa. Ndio maana Yesu, kwa sababu Yesu aliishi kabla ya agano jipya, ndio maana mmoja akamfuata akamwambia hivi, akamwambia binti yangu anapagawa na pepo, tafadhali uje umponye. Yesu akamwambia, mara ya kwanza Yesu akakaa kimya, yule mama akaendelea. Baadaye wanafunzi wakamwambia, mfukuze, anatupigia kelele. Yule mama akaendelea. Baadaye Yesu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo wa Israeli. Hiyo ni Mathayo 15. Sikutumwa ila kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Maana yake kulikuwa na mstari ulionyooka. Yule mama alikuwa ni Mkananayo, yule mama alikuwa ni mataifa. Kulikuwa na mstari ulionyooka kati ya mataifa na Israeli. Kwa hiyo kuna haki za Mungu zilikuwa hazipasi kuendewa mataifa, isipokuwa kwa sababu moja tu, ikiwa ni kwa imani. Unagundua hata zile haki ambazo zilikuwa si za mataifa, mataifa walipotumia imani walizipata, lakini Israeli walikuwa wanaweza kupata bila imani. Ilikuwa ni haki ya mtoto. Uhitaji kuamini chochote ili baba akupe chakula. Ukiwa unarudi nyumbani, naamini leo baba atakuwa ananipa, naamini leo nitakula. Nyumbani kwa baba yako, hata uende bila imani, mwisho wa siku utafanya nini? Utakula. Lakini mtoto wa nje akiwa anaiendea nyumba isiyo ya kwao, inahitaji imani kubwa kuamini ataendelea kutunzwa na ile nyumba.
Sasa ndivyo ambavyo ilikuwa. Israeli walikuwa ni watoto, wana haki ya mtoto, lakini unagundua mataifa walioweza kuingia kwenye baraka au kwenye kufurahia kile ambacho kilikuwa kwa ajili ya wana wa Israeli walikuwa wanahitaji imani. Na imani ndio connection kuu. Kwa maana yake mataifa ambaye alitaka kufurahia cha Mungu ilikuwa analazimika kuanza kuishi Agano Jipya kabla Agano Jipya halijaanza. So unajua imani ndio the main ingredient ya Agano Jipya ni imani. Ukikosa imani huwezi kuishi Agano Jipya. Kila kitu kwenye Agano Jipya ni, unajua kwa nini Ibrahimu haitwi, wanapoongelea masuala ya Agano la Kale Ibrahimu hayupo. Ibrahimu anakuwa referred kama mtu wa Agano Jipya, sio kama mtu wa Agano la Kale. Ndio maana hata sisi tunaitwa uzao wa, sio uzao wa Musa, uzao wa Ibrahimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ibrahimu aliishi kwa imani. Kwa hiyo Ibrahimu aliishi Agano Jipya kabla halijaanza. Si kama mnanielewa watu wa Mungu. Kwa hiyo imani ndio ilikuwa ina connect. Ndio maana hata na huyu mwanamke Mkananayo ambaye alikuwa si Myahudi, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo. Anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Alafu yule mama akaendelea kudai. Yesu unajua akasemaje? Akasema siwezi kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Sasa kuna watu wanachukua ile wanasema Yesu, unaona? Yesu aliwaita mbwa, Yesu alitukana. Yesu hajatukana. Ile ni lugha ya mfano. Biblia imejaa lugha ya mifano. Si ndio eh? Anasema ninyi ni kondoo. Na mimi ni mchungaji. Si ndio maandiko yanavyosema? Kwa nani ni kondoo wa Yesu hapa? Si wote ni kondoo wa Yesu eh? Una mapembe wewe? Anasema nitatenganisha kondoo na mbuzi. Haya. Mbuzi tunajua ni nani, kondoo ni nani. Lakini hakuna kondoo na mbuzi hapa. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Nani ni tawi kwenye mzabibu Yesu? Tawi wewe. Kwa hiyo ni tawi linapepea hivi. Kwa hiyo hata hii lugha anasema siwezi kutoa chakula cha watoto na kuwapa mbwa, ilikuwa ni lugha kwamba hiki ambacho unakitaka kwa wakati huu kuna agano linanifunga. Kuna agano linanifunga kwamba hiki ni chakula cha Israeli. Kama watoto wana haki ya kula bila imani, bila chochote, wana haki ya kuponywa. Yule mwanamke akasema hata mbwa anakula chini ya makombo. Yesu alimponya kwa kigezo kipi? Anasema sijawahi ona imani. Maanake yule mama alienda mpaka Agano Jipya, akatumia kile ambacho kinatumia kuponya Agano Jipya, akapokea uponyaji wake. Sasa sijawahi ona imani ya namna hii. Alafu Biblia inasema Yesu akamponya. Kwa hiyo unagundua lengo la Yesu alikuwa sio kumzuia asipone, kwa sababu mwisho alipona. Lakini pia unagundua kwenye maandiko kuna wengi waliponywa na hawakuwa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa kabla ya Agano Jipya, kabla ya msalaba, kwa nini nimesema huu mfano? Kwa sababu huu mfano ulikuwa ni kabla ya msalaba. Maanake huu mfano ulikuwa ni kabla ya Agano Jipya. Moja ya kazi ya msalaba, baada ya kazi ya msalaba, sisi na Israeli tumeungana. Yaani Mungu hawatazami tofauti Israeli na sisi. Wote tumeungana. Ameondoa kile kilichokuwa kinatutenganisha. Kupitia mwili wa Yesu Kristo ametuunganisha. Ndio maana kuna maandiko yanasema amechukua mzabibu mwitu ameupachika kwenye mzabibu wa kweli. Maana yake unajua ukipachika chungwa mlimao kwenye mchungwa, baada ya muda, si unajua ile wanavyofanya? Unakata tawi, unapachika tawi lingine. Baada ya matunda yatakayotoka yatakuwa yanatokana na pale ulipopachikwa. Ndivyo kilivyotokea kupitia kazi ya msalaba. Kwa hiyo ikatuunganisha sisi na Israeli. Alafu sisi wote kanuni ikabaki moja, tunamwendea Mungu kupitia Yesu. Kwa hiyo tumekuwa wamoja, alafu sisi tunaunganishwa na Mungu kupitia kazi ya msalaba. Amen. Na ndivyo maandiko yanasema kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 13. Anasema lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, hapa anaongelea mataifa, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa hii ilikuwa na waadresi wa Efeso, watu wa mataifa. Anasema ninyi mlikuwa mbali hapo kwanza.
Nini kimewasogeza karibu? Kwa kazi ya msalaba mmevutwa karibu. Kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani mmevutwa karibu. Anasema kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja. Wawili ni nani na nani? Israeli na mataifa. Wawili tumekuwa mmoja. Alafu anasema akakiondoa, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenganisha, kilichokuwa kinatutenga sisi na mataifa, kikaondolewa. Anasema pia naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake kupitia msalabani, ndio sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja. Wawili, anaposema wawili anaongelea Israeli na mataifa. Ndani ya nafsi yake akafanya amani. Alafu sasa mstari wa 16 anasema akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuua, kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Amen. Kwa msalaba uliunganisha wawili, Israeli na mataifa, alafu hao wawili ukawapa nafasi ya kumwendea Mungu, ukawaunganisha na Mungu. Kazi ya msalaba ilisababisha nini? Namba tatu, nimesema namba moja ni mwanzo wa Agano Jipya. Namba mbili iliunganisha Israeli na mataifa, na wote wawili ikaunganisha na Mungu kiagano. Namba tatu, iliharibu nguvu ya dhambi. Kazi ya msalaba, jambo la tatu ililifanya, iliharibu nguvu ya dhambi. Iliharibu nguvu ya dhambi. Na hii ni muhimu sana ili kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Ni muhimu sana kujua kile kazi ya msalaba ilifanya. Kazi ya msalaba iliharibu nguvu ya dhambi. Hakuna dhambi yenye nguvu mbele ya kazi ya msalaba. Haipo. Haipo dhambi yoyote. Yoyote itaje, yoyote. Haipo dhambi yenye nguvu mbele ya kazi ya msalaba. Kila dhambi iliondolewa nguvu yake, iliharibiwa nguvu yake. Na hii ni muhimu sana ili kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Kwa sababu wakati mwingine tunaipa dhambi nguvu nyingi mno. Ndio maana inakuwa inaweza kumtawala. Hivi unajua kile kitu ambacho unakipa nguvu ni rahisi kukutawala. Yaani unaamini kina nguvu kuliko wewe. Hicho kitu kikifanya jambo unaitikia tu. Unaamini kina nguvu kuliko wewe. Unaamini huyu jamaa ana nguvu kuliko mimi. Nisipomsikiliza maisha yangu yako hatarini. Hapa njoo hapa. Hata kama hutaki, utainuka tu utaenda. Kwa nini watu wengi wamekuwa ni watumwa wa dhambi? Kwa sababu ndani yao kuna imani ya kwamba dhambi ina nguvu kuliko kile Yesu alifanya ndani ya mioyo yao. Kwa mtu anaamini dhambi ina nguvu kuliko kile Yesu alifanya moyoni mwake. Kwa hiyo kuna namna akisikia, kwa sababu kila mtu kwa namna moja ama nyingine amewahi kushawishika kutenda dhambi. Kila mtu dhambi imewahi kumshawishi, dhambi imewahi kumuita. Kwa nini mtu anashindwa? Kwa sababu anaamini hiki na nguvu kuliko mimi, mimi sina uwezo wa kumshinda huyu. Anasema yani mimi yani aisee Mungu tu anisaidie yani. Kwa hiyo unatafuta na maandiko yako sasa ya kujitetea. Mwenye haki huanguka mara saba na kuanguka tena. Tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunamfanya yeye kuwa mwongo. Ila tuizungumza dhambi yeye ni, lakini unasahau kuna maandiko yanasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi kwa kusulubiwa na kupigwa kwa Yesu kulikuwa kuna shughulika na dhambi. Na dhambi iliharibiwa, iliondolewa nguvu. Sasa kuna vitu kadhaa nataka nivitaje. Kitu cha kwanza, nguvu ya kwanza ambayo dhambi iliondolewa. Dhambi iliondolewa nguvu ya kumpeleka mtu jehanamu. Kitu cha kwanza ambacho kazi ya msalaba ilifanya kuhusiana na dhambi, kazi ya msalaba iliondoa nguvu ya dhambi ya kupeleka mtu jehanamu. Lazima hii kitu kwanza, hii kitendawili kiwe kimeteguka. Hakuna dhambi yoyote inayompeleka mtu jehanamu. Kinachompeleka mtu jehanamu sio dhambi. Kinachompeleka mtu jehanamu ni kukataa suluhisho la dhambi, kuikataa kazi ya msalaba.
Kwa kupitia kazi ya msalaba, mtu yote ambaye ataikubali kazi ya msalaba, maana yake hakuna dhambi yoyote ina nguvu kwake huyu kumpeleka mtu jehanamu. Kwa sababu moja ya nguvu dhambi iliondolewa, moja ya kazi ya msalaba ilifanya kwenye dhambi, iliondolewa dhambi, iliondolewa nguvu ya kumpeleka mtu jehanamu. Kwa kitu pekee kinachomsababisha mtu aende jehanamu sio dhambi, ni kukataa kazi ya msalaba ambayo inashughulika na dhambi. Ndio maana hata ukienda kumhubiri mtu wokovu, usimwambie acha dhambi, mwambie mpate Yesu. Ukimpata Yesu atakuwezesha kuishinda dhambi. Kwa sababu anaweza acha dhambi, mimi sina dhambi. Haunywi pombe? Mimi sinywi pombe. Hauna nyumba? Mimi sina nyumba ndogo, mke wangu peke yake. Na unajua kuna watu wamenyooka, ukianza kuwachunguza kwenye hayo maeneo, kuna watu hawali cha mtu, hata akisongesha analipa. Amenyooka hivi, adaiwi na mtu. We mwenyewe ukijipima unasema hapa mimi mwenyewe tu hapa kuna line kadhaa nishavunja. Kanyooka hivi. Kwa issue sio kwamba hujatenda nini, umetenda nini. Issue kwanza msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi naeleweka vizuri watu wa Mungu. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kitapeleka watu jehanamu ni kumkataa Yesu. Kukataa kazi ya msalaba. Ambaye amekataa kazi ya msalaba, hata kama tukichukua karatasi tukalisti dhambi zote, hii unayo? Sina. Hii sina. Akapata 100 kwa 100, aendi. Sababu Biblia inasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba. Maana yake tiketi yako ya mbinguni kwanza sio kuacha dhambi, kwanza ni kukubali kazi ya msalaba, ambayo hiyo itakusaidia kuishi mbali na dhambi. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa hiyo kitu cha kwanza, kazi ya msalaba iliondoa nguvu ya dhambi kumpeleka mtu jehanamu. Lakini namba mbili, dhambi iliondolewa nguvu ya hatia. Nguvu ya hatia. Unajua moja ya namna dhambi inamtawala mtu, labda nikipata nafasi kama tukiwa na muda nitaelezea namna ambavyo hatia inatesa watu. Moja ya namna dhambi inamtawala mtu ni kupitia hatia. Hatia sio kifaa cha Mungu, ni kifaa cha shetani. Hatia sio kifaa cha Mungu. Kwa hata kama umetenda dhambi ukasikia hatia, hatia ni tool ya shetani ambayo anaitumia kumtoa mtu kwa Mungu. Hivi unajua mwenye hatia ndio huwa anahukumiwa. Maanake hatia maana yake nini? Shetani anakuambia hukumu iko mbele yako. Maanake ukishughulika na dhambi, moja ya kitu Mungu atashughulika nacho hatia. Maanake hauna hukumu. Biblia inasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Maanake walio katika Kristo Yesu hawapasi kuteswa na hatia. Tofauti ni nini? Kwa sababu kuna watu wanachanganya hatia kama ndio sauti ya Mungu. Hatia ni sauti ya shetani kukuonyesha ya kwamba kwa makosa na dhambi uliofanya haufai wewe. Hiyo ndio inaitwa hatia. Kwa hiyo huna maana. Kwa hatia inakuondoa thamani, inakufanya ujione ufai. Na wengine wanafikiri huo ndio unyenyekevu. Hapana. Roho Mtakatifu atumia hatia. Roho Mtakatifu anatumia conviction. Conviction simaanishi kwamba ukitenda dhambi Roho Mtakatifu hata kuzungumza chochote. Lakini kuna tofauti ya sauti ya Roho Mtakatifu na sauti ya shetani kwenye dhambi. Hiyo hiyo dhambi, shetani anataka ammalize mtu kupitia dhambi. Roho Mtakatifu anataka amrejeshe mtu kutoka kwenye dhambi. Kwa sauti ya Roho Mtakatifu ni ile inayokuambia rekebisha, nenda mbele za Mungu. Haya sio maisha sahihi, wewe sio wa hivi, wewe hutakiwi kuishi aina hii ya maisha. Hatia inakwambia wewe Mungu hana kitu hapa. Mungu hana kitu hapa. Wewe ndio unajiombesha, unafunga wewe, una maana, unafunga wewe ni wa kufunga. Hiyo ni hatia. Hatia inakwambia bora uachane tu na mambo ya kanisa. Hayo yana wenyewe. Kuna watu special. Wewe. Ulikuwa unajisumbua. Hiyo ndio. Kwa hiyo hatia Tofauti ya hatia na conviction ni nini? Hatia inakufukuza mbali na Mungu, conviction inakurudisha kwa Mungu. Inakwambia hapana, usifanye hivi. Wewe asili yako sio hii. Wewe ni mtu wa Mungu, uliokolewa kwa thamani. Acha hii, piga hatua, nenda mwendee Mungu, nenda tafuta msaada. Hiyo ndio conviction ya Roho Mtakatifu. Kwa moja ya kitu ambacho dhambi iliondolewa nguvu ya hatia. Manake shetani anatumia hii kwa sababu ya kutokufahamu kwa watu haki yao iliyopatikana kupitia kazi ya msalaba. Ndio maana anamtesa, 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 anamtesa mpaka anammaliza. Ukitaka kuelewa hii kitu ninachokiongea, mfano mzuri ni mfano wa Petro na Yuda. Tukianza kuzi assess dhambi ya Petro na dhambi ya Yuda, ipi ni kubwa? Ya Petro, rafiki yangu, sio ya Yuda. Kwa sababu Yuda, unajua Yuda alikuwa na historia ya Yesu. Unajua ukifuatilia maandiko unagundua Yesu zaidi ya mara 15 anataka kuuawa, anachomoka. Na Yuda yuko hapo, anaona wanataka kumtumbukiza, kumtupia kwenye mlima, Yesu akapita kati yao. Yuda ana experience ya Yesu kuchomoka mauti. Kwa hiyo Yuda pale shida yake ilikuwa nini? Ela, sio kumuua Yesu. Yaani alikuwa anajua tu hii ni fursa kwa hawa jamaa kabisa, na uhakika wampati Yesu. Hawampati. Mimi ninavyomjua Yesu, hawampati. Kwa hiyo nitakula hela yao na Yesu atawapita, kwa sababu mimi si nimemuonyesha, kazi yangu ni kuonyesha Yesu yule. Basi nimemaliza. Mimi sio namshika na wakamatisha, naambia Yesu yule, nikimbusu ndio huyu hapa, kwa sababu alikuwa anamchanganya Yesu na wale mitume 12. Kwa hiyo Yesu yule, afu nimemaliza kazi yangu, naondoka zangu, vipande vyangu 30 nimekunja. Shida ya Yuda ilikuwa ni hela. Ndio maana Biblia inasema alikuwa mwizi hadi wa hela, wa sadaka. Petro namna ambavyo alikuwa na Yesu, imagine. Petro, Yesu anamwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Yaani Yesu alionyesha trust isiyo ya kawaida kwa Petro. Petro amedhihirisha mpaka anatembea juu ya maji, Petro. Alafu usiku anasema kabisa kwa kumaanisha, Petro, mimi Yesu nitakufa kwa ajili yako. Yaani wewe Yesu ukitakiwa ufe, mimi nakufa mwenyewe. Huyo ni mzee Petro. Na ulikuwa usije ukafikiri Petro alikuwa hajamaanisha, alimaanisha. Alimaanisha. Ndio maana alipogundua usiku kutakuwa na hatari alikuwa na panga. Alikuwa na panga. Na walipokuja kumvamia Yesu, Petro ndio alikuwa wa kwanza kuchukua nini? Panga. Na akataka, ile ilikuwa inaenda shingoni, ikakwepeshwa ndio ikapiga nini? Alafu Yesu akamdiscourage. Yaani si tunakutetea wewe unarudishia sikio. Petro akakata tamaa. Yesu amemwamsha usiku mara tatu, omba, kuna shida mbele, omba. Kuna... Petro akapuuza maombi. Asubuhi anakutana na kijakazi, yaani mtu ambaye ni wa kawaida, yani anaambia wewe ulikuwa na Yesu. Anasema Yesu ndio nini? Hivi unaweza ukaimagine masaa 12 umesema yani mimi Yesu, mimi sikuachi, sikuachi. 12 hours mbele. Hata masaa 12 aje. Yesu. Yesu. Yaani jaribu kufikiri Yesu ni maarufu dunia nzima ya wakati ule. Alafu kuna mtu ambaye alikuwa naye masaa yote, alafu anasema hivi Yesu ndio nini? Unazungumzia nini? Mbona kama sikuelewi? Ya kwanza, ya tatu akaapa kabisa, mniue. Simjui na sijui usemalo. Kwa wote walifanya dhambi, na kama Petro alifanya dhambi kubwa sana, si ndio? Lakini tofauti yao ni nini? Petro alipata conviction ya Roho Mtakatifu. Yuda alipata hatia. Kwa hatia ikamwambia wewe una maisha tena, nenda kajinyonge. Conviction, Biblia inasema alipokana mara ya tatu akakumbuka kile Yesu alisema, akarudi akatubu. Maana yake ni huyu mmoja aliitikia hatia, huyu mwingine akaitikia conviction. Kukawa na tofauti. Leo tunamuona Petro, Yuda aliisha. Mimi nakwambia Yuda angeitikia conviction, tungekuwa na Yuda pia. Tungekuwa na historia ya Yuda. Yaani tungesema jamaa alimsaliti Yesu ila alirekebisha. Na baadaye kumbe unaweza Mungu ni Mungu wa second chance bwana. Kumbe unaweza ukatenda makuu na uliharibu kwa kiango hicho. Tungekuwa na Yuda. Ila unajua shida ya Yuda ni nini?
Yuda shida yake, kwa nini? Unajua kwa namna gani hatia inakuwa na nguvu kwa mtu? Mtu ambaye anacheza na kuizoelea dhambi, anaipa nguvu hatia. Na hapo ndio shida inakuja. Mtu yote ambaye anaizoelea dhambi, anaanza kuifanya dhambi kama kitu cha kawaida, maana yake anampa nguvu muhukumu, anaipa nguvu hatia, kwa sababu hivi vitu vyote huwa vinafanya kazi ndani ya mtu, hatia na conviction, vyote. Yeyote akikosea vinafanya kazi. Nini kina nguvu? Ni upande upi uliupa nguvu. Anayecheza na dhambi ni mwepesi zaidi kushambuliwa na hatia. Ambaye anajilinda na kujitunza ni rahisi zaidi kupata conviction. Mnanielewa vizuri? Kwa Yuda shida yake ni kwamba alikuwa ni kama anacheza tu na dhambi, anaiba sadaka. Na Yesu ni wa ajabu sana. Yaani unaiba sadaka anakuacha, yaani akufukuzi kazi. Anajua unaiba na anakukabidhi uendelee kukaa nazo. Kwa hiyo anajua anaiba, na Yesu alikuwa makini kwenye mahesabu. Ndio maana aligundua anaiba, kwa sababu alikuwa makini na hakumtoa, akamwacha tu. Hata unajua ile ya Yesu anapakwa marhamu miguuni, unajua aliyetoa hoja ile ni Yuda. Anasema yani hayo mafuta, unajua yale mafuta yalikuwa ya gharama. Yani ilikuwa tafsiri, ukifuatilia unagundua bei ya yale mafuta ilikuwa wanasema ni mshahara wa mtu wa kima cha kati wa mwaka mmoja au miwili. Kwa hapo kama mshahara wa 400,000 500 600 kwa mwaka mmoja, milioni 6 na ndio ilikuwa bei ya yale mafuta. Yuda akapiga hesabu akasema haya mafuta yangeuzwa tukawapa maskini, lakini uhalisia haukuwa maskini, ilikuwa anatamani yauzwe yaingie kwenye mfuko, na Yesu ndio mtunza fedha, ayashughulikie vizuri. Kwa hiyo sasa ile tabia ya kucheza na dhambi, kucheza na dhambi, kucheza na dhambi, kucheza na dhambi. Ndio maana Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu. Alafu unajua anaongelea watoto. Watoto ndio wana tabia ya kucheza na dhambi, kucheza. Anasema enyi watoto mmesamehewa dhambi zenu. Kuna namna hii kitu ya hukumu inatesa watu wanaocheza cheza na dhambi. Kwa kadri unavyokuwa, pamoja na yote Mungu aliyofanya kuhusiana na dhambi, Mungu hakutegemei uendelee kucheza na dhambi. Naeleweka watu wa Mungu? Kwa sababu unapocheza na dhambi unaipa nguvu hatia. Kwa utashangaa conviction haina nguvu. Unajua kabisa, yani unajua kabisa kwamba Mungu anasamehe, Mungu ana rehema, Mungu ni wa neema. Lakini unashangaa kina nguvu zaidi ya hatia, kwamba wewe hufai. Yani wewe umerudia rudia. Wewe, maana yake kucheza na dhambi kunaipa nguvu hatia. Na hicho ndio kilimponza Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini naeleweka vizuri. Kwa moja, kitu kingine ambacho kiliondolewa nguvu ni dhambi iliondolewa nguvu ya hatia. Amen. Na jambo Biblia inasema kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Yohana 3:18 anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Maana kupitia imani kwa kazi ya msalaba hakuna hukumu. Hahukumiwi. Asiyeamini sio atahukumiwa, kesha hukumiwa tayari. Unajua anayehukumiwa ni yule aliyepatikana na hatia. Si unafahamu? Anayehukumiwa ni yule aliyepatikana na hatia. Mtu hata kama akikosea akapelekwa mahakamani, asipopatikana na hatia hawezi kuhukumiwa. Moja ya kesi zinatafuta hatia kwa ushahidi na ushahidi na ushahidi. Vikikusanywa, kukikosekana ushahidi, mtu kabisa anaweza akawa amefanya kosa na hawezi kuhukumiwa. Sasa huo ushahidi ndio Yesu alipoteza. Yesu alipoteza ushahidi. Kazi ya msalaba ilipoteza ushahidi. Kwa shetani akienda kwa mtu ambaye ameshughulikia dhambi kupitia msalaba, shetani akienda, huyu jamaa jana alifanya dhambi, alete ushahidi. Shetani alikuwa na makablasha ya ushahidi, hayapo, yameungua. Hana ushahidi. Kwa hiyo unakuta sasa kinachobaki shida ni kwa mtu mwenyewe moyoni. Amen. Anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa.
Jambo la tatu ambalo dhambi ilishughulikiwa, nimesema nguvu ya dhambi. Dhambi ilikuwa inaondolewa nguvu ya kumtawala mwanadamu. Dhambi iliondolewa nguvu ya kumtawala mwanadamu. Tuna Biblia inasema dhambi isitawale katika miili yenu, kwa sababu kupitia kazi ya msalaba uliwekwa chini ya utawala mwingine. Kwa dhambi iliondolewa nguvu ya kumtawala mwanadamu. Na moja ya namna dhambi inatawala mtu ni kupitia ile sin consciousness. Hivi unajua kuna watu yani ni kama yuko kimtego, nisije nikatenda dhambi, nisije nikatenda dhambi, nisije nikatenda dhambi. Sio maana ya wokovu. Yani haupasi kuwa na ile naweza kutenda dhambi muda wote, naweza kutenda dhambi. Unatakiwa kuwa na mimi ni mtakatifu, mimi ni mtakatifu, mimi ni mtakatifu, siwezi kutenda dhambi. Mimi ndio hicho kitu kinatakiwa kuendelea ndani yako, kwamba mimi nimegeuzwa, mimi nina mbegu ya Mungu, mimi nina Mungu ndani yangu, mimi siwezi kutenda dhambi. Dhambi haiwezi kukaa kwenye mwili. Sio unakaa unasikilizia hisia za mwili, unasikia zimekuja, zimekuja, Mungu wangu, Mungu wangu, sijui ndio tena naanguka. Lazima uwe na ile consciousness ya kile kazi ya msalaba imefanya kuliko consciousness ya dhambi kwenye mwili wako. Na wengine wanategeshewa tu kwenye ndoto. Basi alikuwa yuko vizuri, lakini shetani anajua nikifanya tu jambo kwenye ndoto basi nimemaliza. Kwa akiamka sema Mungu basi tena, yani maombi yangu yote tena anakusubiria. Ulikuwa na mfungo wako wa siku 30, siku ya 25 ulikuwa unaenda vizuri, pa unaoteshwa ndoto fulani hivi. Yani unasema hivi, yani Mungu wangu na maombi yote haya ndio ndoto imekuja. Lazima uwe na imani kuliko ndoto zako. Unajua Biblia inasema hivi, mimi hiki ndio kitu Mungu alinifundisha kuishi juu ya ndoto zote. Sasa sio kwamba mimi napuuza ndoto, naelewa kabisa Mungu anaweza kuzungumza kwenye ndoto, naelewa kuna nguvu za giza zinaweza kuingia kupitia ndoto, lakini nyingi zinapewa nafasi baada ya kuota. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alisema, unajua wakati mwingine shetani tunampa nguvu kwa kumkuza. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alisema, yani mimi nikiota nakula. Yani nikiamka nasema yani si, na alete tena. Kula si jambo zuri. Unajua kuna vingine unampa shetani nguvu kwa kumwaza Mungu wangu, sijui sasa ndio wachawi, sijui ye Mungu wangu, Mungu wangu, sijui. Kwa unakaa unatafakari ulivyoota, unakula asubuhi hadi jioni na wiki nzima, Mungu wangu, Mungu wangu, sijui ndio nimelishwa nini. Umeota unakula nyama imepikwa vizuri. Si umekula nyama imepikwa vizuri, sasa unataka nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Point yangu iko hapa. Point yangu sio kupuuza na kudharau ndoto, lakini point yangu lazima uwe na imani juu ya ndoto. Mungu alimwambia, mimi kilichonipa deliverance ya jumla kwenye eneo la ndoto ni hiki. Mungu alimwambia Yeremia kwenye Yeremia sura ya kwanza, akamuuliza hivi, unaona nini? Naomba uniwekee Yeremia. Naamini kuna mtu anasaidika hapa kwenye eneo hili la ndoto. Yeremia sura ya kwanza, pale anapomuuliza unaona nini? Aha. Ni mstari wa ngapi? Unaona nini? Yeremia sura ya kwanza. Ha? Ni sura ya ngapi? Sura ya kwanza mstari mstari wa 11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Sasa unaweza kuona kama vision, open vision. Unaweza kuona kwenye ndoto. Ndoto ni aina ya maono. Anasema wakati maono ya usiku ya mjiapo mtu. Kwa ndoto ni aina ya maono. Unaona nini? Ni sawa na kuuliza Yeremia, umeotaje? Akasema naona ufito wa mlozi. Nimeota ufito wa mlozi. Mstari unaofuata. Alafu anasema ndipo Bwana akamwambia umeona vyema. Yaani ulichosema ndicho ulichoona. Haujakosea. Kwa haujakosea kuota. Ulichoota ni sahihi. Naona mfito wa mlozi. Umeona vyema. Alafu hicho kinachofuata mimi ndio kiliondoa kabisa shida ya ndoto. Anasema kwa maana ninaliangalia neno langu nilitimize. Hajasema ninaangalia ndoto zako, ninaangalia neno langu.
Nilitimize. Mungu aangalii ndoto zako azitimize. Mungu anaangalia neno lake alitimize. Unajua shida iko wapi? Ukiota unabaki kwenye ndoto, hauendi kwenye neno. Kwa hiyo umeona nini? Nimeona wananizika. Umeona vyema. Siangalii ndoto zako, naangalia neno langu linasemaje? Sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo. Kwa acha kubaki kwenye ndoto, nenda zaidi, nenda juu. Neno la Mungu liko juu ya ndoto. Mungu aangalii ndoto zako azitimize. Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hakikisha kwenye kila ndoto unayoota una neno la Mungu. Basi umemaliza. Kila ndoto unayoota una neno la Mungu linasema nini. Umemaliza. Usistiki kwenye ndoto, ondoka. Ukiamka tu, nimeona nazikwa, ukiamka neno linasemaje? Usianze kutafakari, Mungu wangu, sijui ndio nikiwa nasafiri, sijui ndio ile bodaboda, sijui niahirishe hii safari. Anza kutafakari, ninalitazama neno langu nipate kulitimiza, sitakufa bali nitaishi. Anasema nitakuagizia malaika zake mikononi mwako. Anza kuliwaza hilo neno, utashangaa. Na shetani akigundua umeshamshinda hapo, ataacha na kukuotesha. Tatizo ukiota unakaa nao wiki tatu hiyo hiyo, unaacha kabisa ulichokuwa unaamini, unabaki kwenye ndoto, kwenye ndoto. Hakikisha kwenye kila ndoto una neno la Mungu. Amen. Sasa dhambi ilikuwa inaondolewa nguvu ya kumtawala mwanadamu. Sasa ndivyo ambavyo, kama vile ambavyo nimeongelea kwenye ndoto, ndivyo ambavyo na kwenye dhambi ni hivyo hivyo. Kwa sababu kuna watu ana ule ufahamu wake wa ndani unamwambia yani wewe mwanaume kushinda zinaa. Hey, mwanaume wengine, yani sisi wanaume, yani sisi ni wadhaifu. Na nyie wanawake mnatuongelesha. Sasa unajua mwanaume ni mdhaifu, unajua mwanaume ndio hivyo tu akuchukuliana. Hakuna, sio mwanaume aliye na Yesu. Usipokee huo udhaifu. Kwa hiyo unaona yani ukizinaa unaona kama ni jambo lenye nguvu. Yani, kuna watu wakikaa bila zinaa mwaka mzima, yes, yani mwaka mzima sijaanguka dhambini mwaka mzima. Yesu ni mkubwa mwaka. Watu wameikuza dhambi kwa kiasi kwamba ikitokea unajua mwingine kinachomwangusha kwenye dhambi ni ile consciousness ya dhambi, kiasi kwamba akitokea amekaa karibu na mtoto wa kike, yani anawaza dhambi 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 dhambi. Na ukizingatia na makanisa tuliolelewa, mimi nililelewa kanisa moja hivi. Hey, yani mnakaa eti wapi wa kike na wa kiume, mbona kama na hapa mmelelewa hivyo? Sasa yani eti wewe uje ukae hapa na huyu dada rafiki yangu, utarukiwa na shemasi we, yani utafikiri ndio tayari umeshafanya kitendo. Ndio kanisa mimi nililelewa. Eti unasalimia mwanamke mtoto wa kike kijana hivyo, Bwana asifiwe, unaendeleaje? Unashika mkono muda mrefu wa mtoto wa kike, utaanguka dhambini wewe. Kwa hiyo unakuta mtu ana ile consciousness ya dhambi kiasi kwamba akisogea tu binti dhambi ishasogea dhambi. Alafu sasa watu wa aina hii ndio rahisi kuwa chali, yani muda si mrefu tayari chali, kwa sababu masaa yote dhambi dhambi dhambi. Na hivi ndivyo ambavyo dhambi huwa inatawala watu. Lazima uwe na ile conscious. Sasa simaanishi tu siweke mipaka ya mahusiano, ya mawasiliano na vitu kama hivyo. Ukinikuta nafundisha kwenye hiyo engo utaelewa vizuri. Lakini nachomaanisha, usiipe dhambi nguvu kubwa kwenye ufahamu wako. Upe lile badiliko lililosababishwa na msalaba ndio liwe na nguvu kuliko dhambi yoyote. Na kwa kufanya hivyo utashangaa inaanza kuwa rahisi kuishi maisha ya ushindi, kwa sababu kile ambacho uko consciousness, uko, yani kile ambacho kimetawala fahamu zako ndio kinakutawala. Fuatilia hata watu wanaoteswa na nguvu za giza, uchawi na nini, ni watu ambao wamejaza mambo ya uchawi, nguvu za giza, vitabu wanavyosoma, mafundisho wanayosikiliza ya uchawi, nguvu za giza, uchawi, nguvu za giza. Kuna watu ndio wamejaza, yani akiona kitu cha uchawi, ngoja tuone wachawi wanavyofanya kazi usiku, wanavyologa. Kwa hiyo hata akiamka kuomba, anaamka kuomba usiku kwa sababu wachawi wanaroga usiku. Kwa anajaribu kushindana nao.
Huyu ndo anateswa vizuri na nguvu za giza, kwa sababu yuko conscious na nguvu za giza kuliko na ulinzi wa Mungu, kuliko na Mungu. Unataka kuwa mshindi dhidi ya dhambi, lazima ndani yako uhakikishe ile taarifa ya kwamba mimi ni mtakatifu, mimi ni mtakatifu. Dhambi haiwezi kutawala mwili wangu, dhambi haiwezi kutawala mawazo yangu, dhambi haiwezi kutawala hisia zangu. Mimi nimegeuzwa, nimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Hii mbegu haiwezi kutenda dhambi. Mimi ni mtakatifu, kama yeye alivyo mtakatifu ndivyo na mimi nilivyo. Haya ndio yawe mawazo, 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 mawazo. Mwisho wa siku utashangaa ushindi wa dhambi ni rahisi, sio kwa nguvu zako, kwa kazi ya msalaba. Na hivyo ndivyo ambavyo Yesu alishughulikia dhambi, alishughulikia nguvu za giza, alishughulikia uharibifu. Kwa chochote ambacho tunataka kukishinda, lazima tuhakikishe tuna consciousness of who we are. Ni sisi ni akina nani katika Kristo. Hicho ndio kikujae kuliko upande mwingine. Watu wengi wanateswa na nguvu za giza kwa sababu hiyo tu. Sababu muda wote anawaza wachawi, wachawi. Ikishafika usiku anasema, muda wa wachawi. Nikutana na mtu mmoja amejaza maarifa ya wachawi, utasema sasa anataka kuwa mchawi. Yaani anasema, alikuwa ananiambia, anasema nimefuatilia sijui ni kitabu au fundisho moja limeniambia malango 12 ya wachawi, malango ya muda ya wachawi. Kwa akasema kuna lango la saa 3 asubuhi, lango la saa 6 mchana, lango la saa 9, lango la saa 12 jioni, lango la saa 3 usiku, lango la saa 6, lango la saa 9 alfajiri na lango la saa 12 alfajiri. Alafu akasema nimejifunza pia namna ya kuyakamata hayo malango. Namna ya kuyakamata, hakikisha saa 3 kasoro dakika 5 unaingia kwenye maombi mpaka saa 3 na dakika 5. Saa 6 kasoro dakika 5 unaingia kwenye maombi, ili lile lango ligeuke liingie wakati uko kwenye uwepo wa Mungu. Kwa ndivyo utashinda wachawi. Kimoyomoyo nikasema muda si mrefu naona kuwa mwanga. Ajaribu kufikiri huyo mtu ni mwajiriwa. Yuko mbele ya bosi. Bosi anamuelekeza, sasa utaniandalia ripoti fulani saa 3 kasoro dakika 5. Network itakata. Ukifuatilia maandiko, msisitizo mkubwa huko kwa shetani. Ila ukifuatilia maisha ya Wakristo, msisitizo mkubwa huko kwa shetani. Sio kwa kazi ya msalaba, kwa shetani. Na hapo ndipo shetani anawashindia watu. Nenda kama una Biblia kwenye smartphone yako, nenda kwenye search, andika neno shetani. Utagundua shetani hatajwi mara 100 kwenye Biblia. Ni pungufu ya mara, ni kama mara 50 na kidogo shetani. Alafu andika neno Mungu. Mungu imetajwa zaidi ya mara 3000. Angalia hiyo ratio. Maanake ukijifunza shetani, kwa sababu twende kwenye hesabu, mimi ni mtu wa hesabu. 50 shetani, 3000 Mungu. Kwa hiyo chukua 50, ondoa 0, maanake 5 kwa 300. 5 maanake 5 kwa 300. Kwa hiyo 1 kwa ngapi? Kwa 60. Watu wa hesabu, si ndio? 1 kwa 60. Kwa hiyo ukitaja shetani mara moja, hakikisha ukijifunza kuhusu shetani mara moja, kajifunze kuhusu Mungu mara 60, ndio umeclear ile moja. Ndio maana yake. Maana yake Biblia inataka ujifunze kuhusu Mungu kuliko kujifunza kuhusu shetani. Biblia inataka ujue kuhusu Mungu kuliko unavyojua kuhusu shetani. Jaribu kuangalia ratio ya 1 kwa 60. Ukisoma kitabu kimoja ya namna ambavyo nguvu za giza zinafanya kazi usiku, wachawi wanavyologa watu, tafuta vitabu 60 vinavyoonyesha nafasi yako katika Kristo na namna ambavyo huwezi kurogeka, ndio utakuwa salama. Vinginevyo utakuwa victim wa uchawi. Ukiona mende, mchawi. Ukiona kitu kimejitingisha, unaona kilivyojitingisha, mchawi. Kila kitu utakifanya, kila kitu kichawi. Na unajua mpaka ndio maana watu wengine wamefeli hata kwenye eneo la mafanikio, kwa sababu mafanikio yasiyo ya kawaida wanaya associate na uchawi. Ukifanikiwa tu sana, sema atakuwa mchawi. Unaona na ile alama usoni ile ndio nguvu yenyewe ile. Na wengi wamejaa makanisani. Kwa hiyo kama tunataka kushinda, lazima tuhakikishe tunajua zaidi kilichotokea sisi Kupitia kazi ya msalaba kuliko ambacho shetani anafanya, ndipo tutakuwa na ushindi uliosababishwa na kazi ya msalaba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata ukienda kwenye maeneo mengine ni hivyo hivyo. Nenda kwenye Biblia, fuatilia nguvu za giza au mapepo, au fuatilia malaika. Utagundua malaika wametajwa mara nyingi kuliko nguvu za giza. Maana yake Mungu anakutaka ujue kuhusiana na malaika kuliko unavyojua kuhusiana na mapepo. Amen. Na kwa namna hiyo tutaanza kutembea juu na tutaanza kutembea kwenye ushindi. Kazi ya msalaba ilisababisha nini? Nimesema iliharibu nguvu ya dhambi. Jambo la nne ambalo siwezi kuliendelea kwa sababu ya muda, lakini talitaja kesho, tutaanzia hilo. Ililipia madai ya vifungo na magonjwa na kuponya kila ugonjwa. Ililipia madai yote ya vifungo na magonjwa na kuponya kila ugonjwa. Ililipia madai yote ya vifungo na magonjwa na kuponya kila ugonjwa. Na kuponya kila ugonjwa. Hapa ninachotaka tuone ni kulipia. Ndio hicho nataka tukione. Kulipia. Transaction. Ilifanya transaction. Ndio hicho nataka ukiona, na ndio hicho nataka tuanzie hapo. Popote ambapo unaona malipo, maana yake kuna exchange. Unapoona malipo, maana yake kuna transaction, kuna exchange. Kuna kitu kimetoka upande huu kimekuja upande huu, na kuna kilichotoka upande huu kikaenda upande huu. Kwa kazi ya msalaba ilifanya mabadilishano. Ilisababisha mabadilishano. Mabadilishano kati ya nani? Kati yetu sisi na Mungu. Na hii ni muhimu sana kwa kila Mkristo kufahamu. Ilifanya mabadilishano. Kwa hiyo, kwa lugha ya ujumla, ilisababisha ukombozi. Ukombozi au redemption inahusiana na malipo. Ukombozi unahusiana na nini? Na malipo. Kwa kazi ya msalaba ilisababisha ukombozi wa mwanadamu. Napokuja swala la ukombozi, maana yake ndani yake kuna kila kitu. Ukombozi unahusisha na magonjwa, nguvu za giza, laana, umaskini na kila kitu. Ilifanya malipo, ilisababisha ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hicho ndio nataka tuje tuanze kukiangalia kesho, ambacho nitazungumza msalabani ni mahali pa mabadilishano. The place of exchange. Mahali palipotokea mabadilishano kati yetu sisi na Yesu. Ni mahali pa mabadilishano. Na hii ni muhimu sana kuielewa kwa mtu wa Mungu ili atembee kwenye ushindi uliosababishwa na kazi ya msalaba. Amen. Naamini umenielewa vizuri na kuna mambo utayafanyia kazi na yatakusaidia. Naomba usimame kwa dakika hizi kama 5 tumshukuru Mungu. Kaleni litembea nikilemewa dhambi, sikufa kunipo ya mateso, usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote, usifiwe Mwokozi, usifiwe wa Yesu, lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi, Nilipofika mahali pa msalaba palinifaa sana, au kamwe usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo ulipo nitulia. Usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Yesu linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Ubavuni mwa Yesu, ubavuni mwa Yesu mlitolewa damu, chemchem ya uzima itakasayo. Usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Jitahidi, jitahidi uingie damuni mwa Mwokozi, utafutiwa dhambi toka rohoni mwako. Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, mwe kaburi la Bwana linalo zidi, asifiwe Mwokozi, usifiwe. Poshakatayama wa Yesu, lisifiwe kaburi la Bwana linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Inua mikono yako juu. Usifiwe msa. Inua mikono yako juu. Lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Raposhakata. Inua mikono yako juu. Reposika yata rapayata randoska paya teza yandeshia rama sakatalama. Mandoska paya tea rema zeketila maya. Raposia taya mande sika yata ramaya kata rama sheketiama rama sokolizayata ratayama. Kama unaweza kufungua kinywa chako mwambie Mungu asante. Mendoska paya dezia.
Maetoshilaya randezia tayama reposekeliza ya katalapa mayandozia teshiaka rapayakata. Kuna mtu anafunguliwa kutoka kwenye kifungo cha hatia. Ripaseketila maya rando sikata. We nguvu ya hatia uliomtesa huyu binti, hiyo nguvu inayeyuka sasa. Rapo sheketeli mande ziza maya soprakata rama seketel rendos kapale ziza ya rama ya toshiata zidi yote rama sekete asifi wemo usifiwe. Reposh katalama. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ruhusu uwepo wa Mungu ukutane na maisha yako, ushughulike na kila kikwazo, kila kizuizi. Mande sia taya paya kopradea rapasaka rendo seket. Roho Mtakatifu maesetila maya retoska paya dea renda sia kaya tosh ripasakatalamo rentoska paleziza yanda kwa jina la Yesu Kristo aliye renda sia baya des yanto shika rapasakata. Nguvu ya dhambi inaachia kwa jina la Yesu. Raposapaleziande ziza. Dhambi inahukumiwa, dhambi inaondolewa nguvu. Raposikata. Neno hili linakuwa halisi kwenye maisha ya mtu. Neno hili linakuwa halisi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye. Mandoska payada. Zidi yote asifi wemo. Kwa sauti yako sema, e Mungu Baba, asante kwa neno lako, asante kwa kazi nzuri ya msalaba, asante kwa ufahamu huu na maarifa haya. Kupitia ufahamu huu ninapiga hatua. Adui umenipoteza, hautanipata tena. Dhambi imepoteza nguvu, imepoteza nguvu kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu, kwenye mawazo yangu, kwenye hisia zangu. Dhambi haina nguvu tena kwangu. Mimi ni mshindi, si kwa nguvu zangu, lakini kwa kazi ya msalaba. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Nimezaliwa kwa mbegu takatifu, mbegu iliyonizaa ni takatifu. Mimi ni mtakatifu kwa sababu aliyenizaa ni mtakatifu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu na mimi ni mtakatifu kwa kazi ya msalaba. Kwa hiyo kila nguvu ya dhambi haina nafasi kwangu, haina sehemu kwangu, kwenye mwili wangu, kwenye mawazo yangu, kwenye hisia zangu, kwenye ndoto zangu na kila eneo. Kwa ufahamu huu nimepokea ukombozi, nimepokea ushindi, nimepokea ushindi dhidi ya kila dhambi, dhidi ya kila shambulio, dhidi ya kila ugonjwa, dhidi ya kila ndoto. Kila shambulio lililopita kwenye ndoto nimelishinda leo. Niko juu ya vyote, niko juu, niko juu kwa neno la Mungu. Niko juu ya ndoto, niko juu ya maono, niko juu ya ndoto, niko juu ya mashambulio, niko juu ya laana, niko juu ya uovu, niko juu ya dhambi, na nitaishi kuthibitisha ushindi niliopokea kwa kazi ya msalaba. Ninapokea hiyo nguvu, ninapokea huo udhihirisho, kwa sababu nimegeuzwa kwa neno la Mungu. Nimepokea badiliko la ndani na udhihirisho kwenye maisha ya kila siku. Mimi ni mshindi, sio kwa nguvu zangu, kwa kazi ya msalaba. Mimi ni mshindi dhidi ya kila dhambi, dhidi ya kila uharibifu, dhidi ya kila uchafu, dhidi ya kila tamaa, dhidi ya kila maamuzi maovu. Kupitia kazi ya msalaba nimepokea ushindi, nimepokea ushindi.
Katika jina la Yesu. Ninatoka kwenye ibada hii, ninatembea kama aliyeshinda. Sitatembea kama muathirika, kama victim wa shetani na dhambi, wa magonjwa, wa nguvu za giza, wa uharibifu wa shetani. Natembea kama ni mshindi, na ushindi wangu ni kwa kazi ya msalaba, ni kwa kile alifanya Yesu, sio kwa kile ninachotenda, ni kwa kile alifanya Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa ufahamu ulionipatia katika jina la Yesu. Rapo shakata mandeska payata rama seketela mayantashi repo sikata rama shakata. Usifiwe, usifiwe maanisha alisifiwe. Hapo ndipo ushindi wetu ulitokea. Linalo zidi maanisha asifiwe mo usifiwe. Sio kwa nguvu zako, sio kwa ujuzi wako, sio kwa maarifa yako, ni kwa kazi ya msalaba. Repo shika kakata repo skateliza yakata rando shia baya dayama. Leo ametokea washindi kwa jina la Yesu. Usifiwe, usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi ramayande ziadaya reposh katala mayakata raposekekeketelama randoska palezia tayama ripa shaka kakata rentoskayata. Unaondoka ukiwa na nguvu, ukiwa umeuishwa, maisha yako ya kiroho yameuishwa, ushindi wako umeuishwa kwa jina la Yesu. Uzidi yote asifi repo shikatala mayakata rapo seketela mayakata. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Kama ulikuwa ni mgonjwa, cheki unakoumwa. Ugonjwa wowote, ugonjwa wowote, kama ni uvimbe, huo uvimbe na uamuru uondoke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aina ya ugonjwa, kama ulikuwa unaumwa popote, weka mkono unapoumwa. Raposhikata reposkatalamayakata kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa umepoteza uhalali. Hauna tena uhalali wa kukaa kwenye huo mwili. Hauna tena uhalali wa kukaa kwenye huo mwili. We ugonjwa, lisikie neno la Bwana. Hauwezi tena kushikamana na huo mwili. Huo mwili umenunuliwa kwa kazi ya msalaba. Huo mwili umenunuliwa kwa kazi ya msalaba. Huo mwili umenunuliwa kwa kazi ya msalaba. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru huo ugonjwa, achia kwa jina la Yesu, na usikae tena kwenye huo mwili. Uvimbe yeyuka, magonjwa ya tumbo achia, magonjwa ya kifua achia, magonjwa aina zote, kila eneo la mwili lenye shida, vidonda vya tumbo na kila aina ya ugonjwa, kwa nguvu ya msalaba achia na usirudi tena katika jina la Yesu. Ninatangaza uhuru, ninatangaza kufunguliwa. Kila mateso yaliyokuwa yanakuja kwenye ndoto yamekoma tangu leo kwa jina la Yesu. Ndoto zako hazitavamiwa tena. Ndoto zako hazitavamiwa tena kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lile shambulio lilikuwa linakuja kwenye mawazo, mawazo yanakuja kwa nguvu kama mashambulio. Hayo mashambulio yanakoma leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila nguvu iliyokuwa inakufuatilia kutoka kwenye familia, hiyo nguvu inaharibiwa, hiyo nguvu imeharibiwa, hiyo nguvu imeharibiwa. Hakutakuwa na madhara tena kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uzima, ninatangaza kufunguliwa, Ninatangaza uhuru uliosababishwa na kazi nzuri ya msalaba. Na tangu leo mateso yamekoma katika jina la Yesu Kristo. Kama umepokea, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ongeza tena makofi. Ongeza tena kwa nguvu katika jina la Yesu.
Shangilie Bwana, haleluya. Shangilie Bwana, haleluya. Shangilie Bwana, haleluya. Mwambie Yesu, wewe ni mzuri. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kutufundisha. Asante kwa kutukumbusha. Nenda mbele za Bwana huku unapiga makofi ya utukufu kwa Bwana Yesu, huku unamshukuru Mungu, huku unamtukuza Bwana Yesu. Tunakushukuru Yesu, tunakutukuza Yesu, tuna